Wale wahadhiri wakajichanga. Nisikilizeni vizuri hapo. Wale wahadhiri wakajichanga. Baada ya wahadhiri wote kujichanga, wote walikuwa zaidi ya 100 wamekutana, wamepata shilingi 500,000.
Nimeona video ya Mwijaku.
Pamoja na maelezo mazuri ya Sammy Awami kumweka sawa chawa Mwijaku ambaye aliamua kuwadhalilisha wahadhiri wa vyuo vikuu, mimi niongezee jambo ambalo inawezekana inaweza likaleta maana kamili ya udhalilishaji mkuu wa Mwijaku kuwadhalilisha wahadhiri wa vyuo vikuu. Moja ya jambo ambalo nataka lifahamike ni kwamba wahadhiri wa vyuo vikuu hawakuchangia 500,000. Nitafafanua vizuri, nikuwekee clip husika. Hawakuchangia 500,000, ila wakati wameambiwa na mfungwa au mahabusu aliyeko magereza kwamba kuna shida nyumbani, yule aliyeenda kumwona alipompigia mwenyekiti kwamba katika mazungumzo tuliyozungumza hatukujadili kwa habari ya kusaidia mke wa ndugu yetu, tufanyeje? Mwenyekiti akamjibu kwamba wajumbe hatuwezi kuwakuta muda huu kwa haraka haraka hapo, kwa sababu kwa kweli inaweza kawa kunahitajika uhitaji wa haraka na wa mapema kwa mke wake kulingana na hiyo shida. Pokea hiyo 500,000 muwezeshe mke wake. Na tunapoingia sasa kwenye mchakato wa kulijadili hilo, hata kabla ya kulijadili hilo kuwakuta wajumbe, ukionekana msaada zaidi unahitajika, tutatoa. Hapa anayetoa ni mwenyekiti, aidha ni hela zake za mfukoni au ni msimamizi wa mfuko fulani, anaamua yeye kwa dharura.
Mkipata nafasi naomba mumsaidie mke wangu. Nikamwambia hatukulijadili hilo na mwenyekiti, tulikuwa tumefikiria kuja kukuona na kukuletea zawadi chache. Basi nitampigia simu mwenyekiti hapo nje aongee na wenzetu ili tuamue. Mwenyekiti akasema kwa haraka sasa hivi hatuwezi kupata kila mtu. Dr. Makukula, pokea shilingi 500,000 tumpe mke wa huyu mahabusu, na ikiwezekana tutaongeza huo msaada.
Lakini jambo la pili ambalo nitakufanulia kidogo, amezungumzia sana Sammy Awami, ni kwamba mpigania haki kabisa kabisa hawi na wa kumsaidia baada ya kukutwa na tatizo, kwa sababu mara nyingi mpigania haki hujitokeza kwenye mazingira ambayo wengine hawawezi kujitokeza. Kwa baada yeye akikutwa na tatizo, huo ndio mwisho wa maisha yake, hakuna anayeweza kumnasua pale. Kwa nini? Kwa sababu pia hakuna kiasi cha fedha kinachoweza kutosha kumsaidia mtu ambaye serikali ya kishetani itaamua kumkabili. Hakuna kiasi cha kifedha kinatosha, kwa sababu serikali hiyo ndo yenye kila kitu, inaweza ikatumia wenyewe. Wakati niko gerezani, askari magereza moja katili akasema serikali haioni shida kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Yaani wanaweza wakachukua madini yote, pesa za miradi zote, wakaamua kufanya kuhonga mahali, kununua majeshi, kununua vitu vya kusaidia. Sasa mtu mmoja asiye na majeshi, mtu mmoja asiye pengine aliye na kamshahara au kabiashara ka milioni mia ngapi, hawezi mpigania haki huwezi ukawa unategemea siku akinibana hawa patatokea shangazi yangu, patatokea kikundi changu cha watu 20 30, hawana risasi, hawatawali nchi, wanaweza akanisaidia. Mara nyingi mpigania haki anapopambania jambo ni kwamba likifanikiwa tumefanikiwa wote, likishindikana nimeangamia peke yangu. Nimeongea hivi, najua Mwijaku ni mtu ambaye wengi wanaweza kasema, unamjibuje na yeye huyo chizi?
Moto wenye madhara makubwa kwenye mapori huwashwa na machizi. Mara nyingi machizi, machawa ndio wanaotumika kubadili mindset za watu. Mtu anaweza akafika mara kaanza, mi sina wakili, mi sina wa kuniletea chakula gerezani au polisi, sina wa kuja kunisaidia, akabadili mindset za watu. Lakini tunapohubiri tunahubiri ili kuziweka sawa, kwamba alimadamu unataka kupigana front, alafu unageuka nyuma kuangalia angalia nani atanisaidia, nani nikibanwa nani ataniongelea, atanisaidia, unakuwa wewe huendi kwenye mashujaa wanavyokuwa. Na sitakwambia unachopigania hapo sio haki. Kuna maslahi fulani unayapigania ili kikundi fulani, jamii fulani kuweke mbele. Hatupiganii haki ili tuwekwe mbele. Tunapigania haki kwa sababu nikipata tutafurahi wengi, nikikosa watafurahi wengi au watanufaika wengi. Hebu nikuwekee hii clip kadhaa hapa za ya Sami kidogo, ya Mwijaku na ya mhadhiri aliyekuwa anafafanua hilo, alafu nije nikusomee maandiko na historia ya wapigania haki kwamba ilikuwa natoka yeye, baada ya yeye akipona wamepona wengi, akiangamia watapona wengi huko baadaye. Asante.
Nawaambiaga washikaji zangu wote, marafiki zangu, unapofanya jambo kwenye jamii ambalo litaleta taharuki, aidha kukinzana na serikali au kukinzana na taasisi ambayo ina nguvu, tuwe makini. Nilikuwa nafuatilia mdahalo wa wale wahadhiri wa UDOM jana juzi, sijui wahadhiri walikutana, wahadhiri wote walikutana, walikuwa wanazungumza sijui kwenye mazungumzo yao, lakini wakagusia wale wahadhiri ambao wa UDOM ambao wapo wameshikiliwa na vyombo vya dola kutokana na kauli zao tata, inasemekana za uchochezi. Sasa wahadhiri, maprofesa manane wamekutana, mmoja akasema alimtembelea yule mhadhiri ambayo yuko chini ya yuko kule polisi kwa sababu ya mahojiano zaidi. Anasema ameomba watu na jamaa zake wasimsahau mke wake na familia yake kwa sababu umeme, maji vimekatwa, hali imekuwa tete. Wale wahadhiri wakajichanga. Nisikilizeni vizuri hapo. Wale wahadhiri wakajichanga. Baada ya wahadhiri wote kujichanga, wote walikuwa zaidi ya 100 wamekutana, wamepata shilingi 500,000. Wamepata shilingi 500,000. Ndio ujiulize, unapochokoza jambo una watu nyuma kukusaidia? Unapolichokonoa chokonoa jambo, angalia nyuma, una watu wa kukusaidia. Imagine wahadhiri wenye maprofesa na madigrii yao wamejikusanya, wamechanga, wamepata shilingi 500,000. Zaidi ya 100 wamepata shilingi 500,000. Kwa hiyo unapotaka kuchokoza jambo kwenye jamii au kwenye mamlaka, jiangalie wewe na familia yako, mkisema mjikusanye, mtapata bei gani ili waweze kukomboa? Wahadhiri wamejikusanya, angalia posti yao hii hapo, wanasema tumejikusanya, tumechanga, tumepata shilingi 500,000. Zilizobaki zote ni ahadi za hewa. Ahadi, mimi nitamsaidia hiki, nitamsaidia, ni ahadi za hewa. Hii iwe call to action, ndugu zangu, ni vijana wenzangu, watu wenzangu. Hakuna alioshindana na mamlaka akafanikiwa. Hakuna aliyeshindana na mamlaka akafanikiwa. Toka enzi za mitume wote walikuwa wanashindana na maswahaba na hakuna alofanikiwa. Mamlaka imepewa vibali na Mungu, huwezi kushindana nayo ukafanikiwa. Tujifunze kwenye hili. Watu wamejikusanya zaidi ya 100 wamepata shilingi 500,000. Haya, wewe endelea kujifanya una mdomo mrefu, unatumia mipeji zako kutukana viongozi, kusengenya watu, endelea tu, ndugu zako watatoa hela.
Kuna watu wana conviction za hali ya juu sana kuhusiana na hii misingi kiasi kwamba wako tayari kulipa gharama yoyote ile, hata kama hakuna mtu atawasaidia wao au familia zao.
Hebu nianze kwa andiko hili la Luka sura ya 9 mstari wa 61 na 62 ambayo imeandikwa kuwa mtu mwingine pia akamwambia Bwana Yesu, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
62, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Mtu aliyefanya maamuzi ya kwamba ngoja mimi niwe pati, niwe sehemu ya ukombozi, lakini akageuka geuka kuangalia nikibanwa kabisa kabisa nitasaidiwaje, nitatetewaje, nitaokolewaje? Yaani hiyo ndo kitu cha kwanza cha kuangalia. Huyo hafai kwa ufalme, hafai kwa ukombozi. Nikujulishe Mwijaku na mtu mwingine yoyote kwamba Yesu, au nianzie Musa. Musa alipofikiria na kwanza kuona inatakiwa niokoe watu wa Mungu, hakuangalia nani atamtetea, hata wale aliowasaidia wakati wanaonewa na wenyewe pia hawakuona sababu ya kumsaidia wakati anapata Farao anaanza kutafuta kumuua. Nije kwa kina Yesu, kina Yohana na watu kadha wa kadha. Yohana amewekwa gerezani, hata anamwambia Yesu, Yesu jamani, muulizeni Yesu ndo atakaye kuja kutuokoa au tumsubirie mwingine? Yesu anasema mimi mwenyewe naenda kuuawa sio muda mrefu, ila tu watu wapate kufahamu kwamba Yohana uko kifungoni, unaenda kukatwa kichwa, lakini kwenye uzao wa wanawake hakuna mtu anayefanana na Yohana. Watu wanasema mlienda nyikani kutazama nabii. Yule sio nabii, yule ni zaidi ya nabii. Yohana alikatwa kichwa. Yesu aliishia kuongea tu kwamba mtu ambaye amejitokeza kwenye mazingira ambayo hakuna ambaye angemsaidia, lakini aliona afadhali kama ni kupoteza nipoteze, wengine waje wapate baadaye, kama ni kupata nitakapopata wote watakuwa wamepata. Lakini jambo lingine ni Yesu mwenyewe. Yesu alipowekwa pembamba, alipoanza kuteswa, nani alijitokeza? Wanafunzi wake. Petro alipojaribu kumtetea akasema, after all singeweza kunitetea kwa njia hii, sababu kaupanga kamoja tu aka Petro, hata tukisema sasa tupambane kawaida hivi, kaupanga kamoja aka, na hawa wamekuja na risasi, wamekuja na silaha za aina mbalimbali, sidhani kama kwa utaratibu wa kawaida ungeweza kunitetea, lakini mimi Mungu angeweza kunitetea. Ila nimetaka niweke mfano kwamba utakapoamua kupigania haki ya wengi, usipiganie kwa sababu watakuwepo watakaokusaidia. Ipiganie hata utakapotoweshwa wewe. Kuna watu baadaye wataanza kuona sababu za kutoweshwa kwako ni ushujaa sana, na wao wakitoweshwa hivyo wakiwa wanadai haki fulani kwenye jamii yao. Kwa naomba ufahamu, wakati mwingine tukigeuka tukaangalia nani kakusaidia nini, nani, after all hakitoshagi, hakifanani na mateso unayopitia. Kwa mfano yule hata angechangiwa milioni 10, milioni 100 mke wake, haitoshani, haifanani na maumivu anayopitia kwa sababu ya dhuluma hiyo na kuonewa huko, havifanani. Lakini kimsingi tunaopigania haki unakuwa wewe ndo alfa na omega. Baada yako unakuwa huoni nani mwingine hata anayeweza kuendeleza, sio tu kukusaidia, anaweza kuendeleza, humwoni, kwa sababu kale kakisago unakopitia. Paulo aliwahi kusema, aliwahi kumwambia mfalme mmoja Agripa, akasema Festo au Agripa akasema, Paulo, kwa maneno hayo unataka kunifanya na mimi niwe mwanafunzi? Paulo akasema, ningetaka sio wewe tu, wote wanaonisikia wawe wanafunzi wangu, wawe kama mimi, isipokuwa wasipitie mateso haya ninayopitia mbele yako.
Kimsingi hata mtu anayekuwa amedhabihu kwa ajili ya ukombozi anakuwa hakubali, hapendi hata mtu mwingine aje apitie hiyo shida. Anapenda angekuwa wa mwisho yeye. Hata tunapochangiwa tunakuwa si kwamba ndo tulichokitegemea. Tunavyokuwa tumepoteza vinakuwa vingi, vinakuwa vya maana, vya thamani kuliko chochote mtu anachoweza kuchangia. Nimetaka niongee kana kwamba na Mwijaku, lakini kuna mtu naongea na wewe. Kama tutakuwa tukiona Mungu ngoja mimi nijitose, unageuka nyuma, unaangalia watakao kusaidia itakavyokuwa. Rafiki, hufai kwa ufalme, hufai kwa harakati za ukombozi. Ingia kwenye harakati za ukombozi kwa mentality ya kwamba mimi ndo mwanzo, mimi ndo mwisho. Nikiokoa tumepata wengi, nikiangamia inawezekana watapata wengine huko kwa njia za Mungu, ama itakuwa ndo mwisho. Lakini mimi sijutii, itabaki tu dhamira iliyonituma kwamba palitakiwa awepo mtu ambaye angesema hapana, ambaye angeonyesha njia mbadala ya uchungu na mateso ambayo yalikuwa akiendelea kwenye jamii hiyo. Uliyenielewa kwa kiasi chochote na kuona maana kwa nini nimesema haya na undani wa nimetaka kuingiza nini kwenye mioyo ya watu kwa kusema haya, hongera sana. Lakini otherwise hongereni wote kwa kunisikiliza.